Takwimu za mwaka jana imeonekana kwamba zaidi ya watoto 27,000, vijana balehe 27,000 walipatiwa huduma za VVU ukimwi. Lakini ukitafuta katika hao vijana 27,000 na zaidi, 5.2% hivi walikuwa na shida ya kupata VVU. Lakini tukiangalia hata kwenye sherehe zilizopita za ukimwi za mwaka jana, hili kundi la rika balehe ni changamoto kidogo. Ndio maana Dr. Catherine akawa anauliza, mnajua kwa nini tumekutana hapa? Mwanafunzi akawa anajibu. Kwa hiyo tukaona sasa kama unapata zaidi ya watoto 27,000 unawapima unapata 5% na ina shida, maana yake inaonekana elimu bado haijawafikia inavyotakiwa. Na hii inatuletea shida ya kupata mimba za utotoni. Na hizo mimba za utotoni zinazotokea, wanazaa watoto ambao umri wa mimba ulikuwa haujafikia. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata watoto njiti, na wale watoto njiti tunakuja kupata changamoto ya udumavu kwenye mkoa, na ndio maana udumavu kwenye mkoa wetu umeshamiri. Leo mkitoka hapa mna elimu kuhusu vijana balehe, kuhusu VVU, kuhusu magonjwa ya kujamiiana, kuhusu unyanyapaa. Kwa sababu wengine wanakunyanyapaa, mtu anaweza akakupandisha kwenye bodaboda, we ni binti, akakunyanyapaa tu kwa sababu anajua una shida ya kwenda shuleni na unataka kupanda bodaboda, si ndio? Si ndio vijana? Mbona hiyo hamsemi? Si ndio? Au mtu tu anaweza akakuona labda wewe unaumwa ugonjwa fulani. Kuna wenzetu wamezaliwa tayari wana VVU, anakunyanyapaa. Kwa tutapata elimu, lakini tutapata elimu kuhusu namna ya kuepukana na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa ningeomba sana tuwe wasikivu, kusudi tukitoka hapa tutaenda kuanzisha clubs kwa ajili ya masuala ya VVU ukimwi, lakini tutaanzisha clubs kuhusiana na mambo ya unyanyapaa. Clubs hizo zitazungumzia pia mambo yanayohusu ndoa za utotoni na vitu vingine. Tunachotaka, tunataka mjitambue. Kazi yenu jamani ni ipi? Kusoma, si ndio? Kazi yenu ni ipi? Sisi wazazi tumeshalipa ada. Kwa hiyo kazi yenu ni nini? Wote mnaona hapa mbele walipitia mnachokipitia sasa hivi. Walikaa darasani, walisoma, walikuwa wasikivu. Ndio maana leo tuna katibu tawala wetu wa mkoa huyu hapa, mwanamke. Sawa mabinti jamani?
Ili tuweze kupata ujumbe mkuu kabla hatujaenda kutoa maneno makubwa kutoka katika ngazi ya mkoa wetu, mkoa wa Njombe. Mkoa wa Njombe unawapenda sana, unawathamini sana watoto wetu. Na tunataka mkae mpate utulivu mkubwa, msikilize, alafu baadaye tuweze kutoka kuwa mabalozi wazuri. Tunaamini makundi mliopo hapa, head boys, head girls, mpo? Mpo? Pamoja na walezi, karibuni sana.
Sasa nasimama hapa mbele kwa ajili ya kukuambia wewe mdogo wangu ambaye bado uko shule ya msingi, uko sekondari, una uwezo wa kuchukua hatua kwa umri ulionao. Umepata nafasi ya kukutana na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, waganga, mganga mkuu, wakurugenzi wa taasisi mbalimbali za masuala ya ukimwi, na mafundisho mnaopewa mko shuleni, mnajifunza namna gani bora ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndugu yangu, chukua hatua. Kwa hiyo naongea hapa ili nikwambie wewe ambaye hujapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, usije huku, kwa sababu pia kuna maumivu ya kuwa huku. Lakini wewe ambaye pia unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, niko hapa pia kwa ajili ya kukutia moyo kwamba inawezekana. Sema, kwa sababu nataka niseme inawezekana. Ninaamini miongoni mwetu hapa Njombe prevalence kulingana na takwimu tulizonazo ni 12%. Kwa lugha nyepesi ni sawa na kusema kwenye kila watu 112 wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kuna watu miongoni mwetu hapa wamezaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ninasema inawezekana kwa sababu wasikate tamaa, na wasikate tamaa kwa sababu wengine ambao hamna maambukizi ya virusi vya ukimwi, mtutie moyo sisi na mwatie moyo watu wote wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ili waweze kubaki katika huduma, watumie dawa. Wakitumia dawa ipasavyo watafubaza virusi vya ukimwi.
Wakifubaza virusi vya ukimwi, chance ya kumwambukiza mwingine maambukizi ya virusi vya ukimwi inapungua na inaondoka kabisa. Mama mjamzito anaweza akazaa mtoto asiyekuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, naweza nikawa na mwenza asiyekuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, tukawa na watoto wasiokuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kama wewe ambaye hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi umechukua jukumu la kunisaidia mimi na mwingine yoyote ambaye yuko ndani hapa anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kumsaidia kwa kuto kumnyanyapaa ili aweze kuishi salama na aishi maisha bora. Nayasema maneno hayo nikiwa nayatoka kwenye, wanasema kwenye baraza la moyo wangu. Ninaamini wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi walioko humu ndani wana nafasi kubwa ya kufanya vitu vikubwa zaidi na kwenda mbele. Mimi nilikata tamaa, niliona itawezekana, na bahati mbaya sana mimi nilijulikana nikiwa niko chuo kikuu. Walinijua watu nikiwa kwenye kongamano kama hili Njombe, Mbeya, ninazungumza. Niliporudi chuo kikuu watu walinitenga, waliniambia kwamba hata kufanya focused group discussion na mimi za chuo walikuwa hawataki. Walikuwa wananiambia tuende kwenye teknolojia, tuende kwenye Zoom. Lakini kwa sababu walikosa nini? Walikosa elimu, walikosa taarifa sahihi, na siwezi kuwalaumu. Ndio maana leo kuna miradi kama hii, kuna mambo kama tunakutana hapa ili kila mmoja aweze kupata taarifa sahihi.
Lakini nazungumza kwa sababu ukimwi unasababisha umaskini. Ukimwi unaondoa wazazi, ukimwi unaondoa vijana ambao ni tegemeo la taifa, ukimwi unaondoa wale wanaotegemewa kwenye familia, wanaofanya kazi kupata kipato. Na kwa hiyo akiondoka, nyinyi vijana wenzangu, wewe ni mtoto unaanza kusema baba amefariki itakuwaje? Kaka amefariki itakuwaje? Mwisho wa siku unaweza ukaishia kwenye hali ya msongo mkubwa wa mawazo ambao mwisho wa siku unaweza ukaishia kuwa mgonjwa wa akili. Lakini hizi hali za ukimwi zinafanya wazazi wanaachana na nyinyi ni wahanga. Na leo ulikuwepo msemo zamani wanasema vijana ni taifa la kesho. Sio kweli. Vijana ni taifa la leo na kesho, kwa sababu nyinyi leo ni watoto, kesho ni wazazi kama sisi tulivyo. Utakuwa mzazi mzuri kama afya yako itakuwa thabiti, kama afya yako itakuwa nzuri. Lakini usipojitunza leo, hayo unayoyaona kwa wazazi wengine ambao wamefariki, ambao wameachana kwa sababu ya maambukizi ya ukimwi, na wewe utakuja kuwa hivyo, na watoto wako nao watabaki kwenye sintofahamu. Wengi hapa tuna hali tofauti, lakini tumetokea kwenye status au kwenye hali za kifamilia ambazo ni tofauti, na wengine hapa ni wahanga. Lakini nataka nikwambie kuna namna mbalimbali ambazo unaweza ukafanya hiyo hali ya uhanga ikaisha, kwa kujua nani wa kumwambia, kwa kujua lini kusema, na kwa kujua ya kwamba hata pamoja na kwamba unaweza ukawa umeathirika, lakini kuna majawabu. Lakini shida nyingine ni kwamba maambukizi ya ukimwi yanahesabika yanatokana na ngono tu. Sio kweli. Matumizi ya kondomu yatakinga maambukizi yanayotokana na zinaa.
Lakini pia nitazungumza na nyie kuhusiana na ndoa za utotoni. Kwani kati ya haya mawili yanaanza lipi? Kati ya mimba za utotoni na ndoa za utotoni kinaanza nini? Inaanza ndoa, si ndio eh? Sawa. Sasa tumezungumza sana, lakini lengo la kuwa hapa ni kongamano kuhusiana na masuala ya ukimwi pamoja na nini na vijana balehe. Hivi tukisema kijana balehe tunamaanisha nini? Kijana balehe ni nani? Eti nyie si ndio vijana balehe eh? Sasa maana yake nini? Tuambie brother pale juu. Safi sana, kwamba kutoka hali ya utoto kwenda ehe, na nyie wote mpo katika hicho kipindi cha mpito. Kwa hiyo kijana balehe ni kipindi cha mpito kutoka utoto kwenda, semeni kwa sauti basi. Sawa. Sasa katika hicho kipindi kuna mabadiliko ambayo yanatokea, na hayo mabadiliko yako mangapi? Matatu makuu, sawa eh? Badiliko la kimwili, badiliko la kiakili na badiliko la kisaikolojia, si ndio eh? Katika badiliko la kimwili nini kinatokea?
Mwingine atuambie, msichana aseme basi, nini kinatokea katika badiliko la kimwili? Hamsemi, hayajawatokea? Tuambie dada mzuri pale. Abe, safi sana. Nywele kuota kwa pani na sehemu za siri, hilo ni badiliko la kimwili. Badiliko jingine, dada mzuri hapa, kukua kwa matiti, vizuri sana. Mwingine, ehe, dada unayefuata, sauti kuwa nyororo. Umeona eh? Haya, tuambie tena dada mwingine kikubwa hasa katika mabadiliko. Niambie dada mzuri. Kupata hedhi. Sawa eh? Sasa hawa ni wasichana, wavulana na wasikiliza. Ehe, mabadiliko gani ya kimwili? Na wataka wavulana saizi, sitaki wasichana. We ni mvulana, tuambie. Wacha we, sauti kuwa nzito. Badiliko jingine? Kaka hapo karibu. Yes, hapo kaka hapo. Wewe mwenyewe unaegeuka. Kuota ndevu. Ehe, badiliko la mwisho pale kwenye kona. Amesema pia kuota nywele kwa pani. Kwa hiyo kumbe kuna mabadiliko yanayofanana kwa mvulana na msichana, lakini kuna mabadiliko ya wasichana peke yake. Kuna badiliko moja la mvulana hatujalisema. Tuambie. Ufanyeje? Sikusikii vizuri, aliyeshika maiki akimpelekea sema wewe. Sawa. Alafu moja nimesema moja ambalo ni kubwa sana kwa wavulana. Sema. Safi sana. Amesema kwanza kupata nini? Ndoto nyevu. Sasa kuna mambo mawili. Sawa eh? Mwanzoni nilisema nitaongea na nyie kuhusu mambo mangapi? Mawili. Sasa katika mabadiliko ya kimwili kuna mambo mawili makuu. Kwa wasichana kuanza kupata hedhi, lakini kwa wavulana kuota ndoto nyevu. Sawa eh? Ehe, sasa ukichukulia kuanza kupata hedhi na kuota ndoto nyevu, hivyo vitu vyote vinatupelekea nini? Eh? Mbona mnanong'ona? Semeni kwa sauti. Bale, si ndio eh? Ehe. Sasa ukishakuwa kwenye bale ambapo sisi ndio tupo, wengi wenu mtani si tayari mmeshapata hayo mabadiliko? Ehe. Sawa, sasa ukishakuwa kwenye bale ukianza kupata hedhi, alafu ukaanza kuota ndoto nyevu, tayari unaanza kupata mihemko ya kutaka kufanya nini? Tendo la ndoa. Sawa eh? Mnanisikia vizuri lakini? Sasa kama tu utafanya tendo la ndoa, utapata mambo haya. La kwanza, sema kitu. Abe? Mimi sikusikii vizuri. Mimba za utotoni. Sawa eh? Ukishafanya tu tendo la ndoa unapata nini? Mimba za utotoni. Sawa. Lakini ukiachana na mimba za utotoni, kitu cha pili nimesema ni nini? Abe? Dada huyo anataka kusema kitu. Sema kitu. Yes, sema kitu. Ndoa za utotoni tumesema hilo la kwanza, lakini la pili tumesema ni nini? Magonjwa, ikiwepo nini? Ukimwi, si ndio eh? Lakini mpaka upate mimba, mpaka upate ukimwi, manake we umeolewa. Kila yani kwenda kufanya tendo la ndoa, si ndio eh? Ni tendo la nini? La ndoa, manake we unaolewa leo, unaolewa kesho, unaolewa kesho kutwa, kila siku wewe unakuwa unaolewa, si ndio eh? Lakini haujathibitishwa.